Januari 22, 2026, Kamati ya Fedha, Uongozi na Mipango wametembelea miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa shule mpya mbili, shule ya msingi Mwanekei na shule ya msingi Wala na miradi mingine. Hapa tulipo ni katika shule ya msingi Wala ambapo shule hii ni shule mpya inajengwa katika eneo la shule ya sekondari ya Wala.
Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kupatia fedha milioni 330,700,000 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii ya msingi. Namshukuru kwa sababu shule hii itasaidia watoto ambao walikuwa wakitoka maeneo ya mbali. Watoto walikuwa wakisafiri umbali wa kilomita 5, kilomita 4, kilomita 3. Lakini sasa hivi hii shule imekuja kuwasaidia hawa watoto ambao wakitoka kutoka mbali. Ukiangalia hawa watoto, kuna watoto wa darasa la awali, miaka yao ukiangalia ni miaka 4, 5. Eneo ambalo kwa wakitembea ni eneo la umbali wa kilomita 5, kilomita 4, lakini hapa katikati kuna vichaka. Hofu kubwa sana kwa wazazi ilikuwa ni kwamba pengine hawa watoto wanaweza kukutana na wanyama wakali na ukawajeruhi. Lakini mama hili ameliona, akawa amesaidia watoto hawa. Tunamshukuru kwa ujumla.
Na tumekagua kama kamati na tumetoa mapendekezo mbalimbali. Tumeona mradi unaendelea vizuri kulinganisha na muda ambao tunakimbizana kuhakikisha kwamba tunaukamilisha. Kazi inaenda vizuri na katika ubora tunaohitaji kama halmashauri na kama serikali. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo tumeelekeza ni kwamba muda ambao wa mafundi pamoja na wale waliokamata zabuni hizi na tenda za kujenga wamepangiwa na halmashauri kwa maana ya mikataba yao, basi itimizwe kwa wakati. Natoa rai sasa kwa wazazi. Sasa wazazi wanao wajibu wa kuhakikisha kwamba hii miundombinu inakuwa na watoto na watoto wanajifunza. Kwa hiyo kwa wazazi wote ambao watoto wao hawajaripoti shule, ambao wanategemea kuandikishwa katika darasa la chekechea, darasa la kwanza na wale wa kidato cha kwanza, wawapeleke shule ili tija ya fedha ya serikali inayotolewa kuboresha miundombinu katika maeneo yetu yote basi ionekane na watoto wapate haki yao ya msingi ya kujifunza.